Ni vizuri nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya azungumze.
Heri uliyebarikiwa na Mungu Baba. Heri uliyebarikiwa na Mungu Baba. Mheshimiwa Baba wa uzao wa Mungu Baba, Mheshimiwa mama yetu, mama wa uzao wa Mungu Baba, ndugu zangu, Mheshimiwa moja ya Mungu Baba Genesis, naomba pia nitambue uwepo wa mstareheshwa, ndugu zangu wasimamizi wa barabara wote mlioko hapa, ndugu zangu makuhani wa mikoa ya Manyara, Kilimanjaro na mkoa wetu wa Arusha, ndugu zangu makuhani wa mikoa yote ambayo mmeungana nasi leo katika kuja kusimama nasi, ninawasalimu nyote. Heri aliyebarikiwa na Mungu Baba.
Heri, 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 heri.
Mheshimiwa Baba wa uzao wa Mungu Baba na Mheshimiwa mama yetu wa uzao, nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Mimi ninamjua huyu, ninamjua, na uendekawa nikawa miongoni mwa watu wachache sana Tanzania ninayemjua baba yetu. Kabla sijaenda mbele, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Ninawakaribisha kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, ambaye yeye hayupo kwa sasa ndani ya mkoa wetu, lakini nasimama hapa kwa heshima kubwa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwakaribisha sana. Nikiwa njiani nakuja, niliwaambia wenzangu na viongozi wangu kwamba leo lazima na mimi niweke mguu katika kanisa hili la kanisa halisi la Mungu Baba. Mheshimiwa Baba wa uzao wa Mungu Baba, mimi nakuomba uniruhusu niseme machache kuhusu wewe. Nakuomba sana, niruhusu tu niseme machache.
Ila naomba usinisifie.
Nimemfahamu baba kwa muda mrefu, na mimi kwanza nikiri, sikujua nakuja kukuona leo wewe, sikujua. Na ni kwa sababu ya unyenyekevu wetu ambao tunaendelea kusimama na makanisa yote. Na kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, nilipoingia, nilipokaa pale nikasikia sauti hii, nikaikumbuka ni sauti ninaifananisha na ya mtu aliye nyikani. Ndugu zangu waamini mlioko hapa, huyu baba nimemfahamu kipindi nikiwa na kesi ile iliyonichukua miaka 3. Niliingia katika eneo ambalo alikuwa akifanya huduma huyu baba.
Na kipindi kile yeye ndiye alikuwa anamsaidia kiongozi mkuu. Kwa hiyo mimi nikiwa nimeingia kwa mara ya kwanza, baba yetu ndiye alikuwa ameshika maiki anafundisha. Na alipoanza kuomba aliniambia, wewe huna matatizo, endelea na shughuli zako. Na kitu ambacho nitaendelea kumkumbuka nacho, huyu ndiye mtu wa kwanza kunifundisha maombi yale ya kutamka. Sijui kama unayo mpaka leo. Alikuwa na daftari refu, akianza kuyaomba yale, mnaomba mpaka mnakaa chini. Atakwambia sema, Mungu Baba, leo nafsi yangu, yani tangu siku ile. Na ndicho kitu ambacho nimeendelea kusimama nacho, na ndio utofauti niliouona kati yake na wengine wote. Maana yeye hakuombei, anakwambia tuombe pamoja. Na mtu kama huyu hata asipokuwepo tunaweza kusimama na kuomba pamoja. Hilo sitakaa nimsahau. Lakini nina historia naye. Mama yangu na baba yangu wamelelewa na kusimamishwa kiroho na huyu baba. Na mama yangu ni mama wa imani kweli kweli. Wewe ulishaona mama anaumwa kansa, anaenda kwa daktari, daktari anamwambia mama una kansa. Mama anamwangalia anamwambia, we dokta, unajua Mungu niliye naye? Mara nne tumeenda hospitali. Anaambia dokta, hunijui. Anarudi kanisani kwa huyu baba, anapiga tatu kavu. Tatu kavu, mama anakuja amekonda, amechoka kweli kweli. Ndio maana nasema, na mimi nawaambia wazi, kama unaamua kumfuata huyu baba, kaa sawa sawa na imani yako. Kaa sawa sawa na imani yako. Huyu ni mtu wa tofauti Tanzania nzima. Ana imani. Ulishe, ndio maana nilivyomjua ni yeye nikaogopa hata kuja huku, nikaenda kukaa kule nyuma. Maana kuna mtu mwingine unaogopa kumsogelea. Ni mkali kweli kweli. Yaani ni mkali. Mimi namshukuru Mungu leo nimekuwa mkuu wa wilaya, ndio kidogo ameniangalia na kuniambia mkuu wa wilaya. Lakini ni mkali kweli kweli. Na hata watu ambao wako chini yake maisha yao ni ya tofauti. Na kama uamini, ungepata fursa ya kuangalia kule Dar es Salaam kipindi kile, hakuna aliyekuwa anasali kwa huyu baba hakuwahi kubarikiwa. Kule kwa zamani magari yalikuwa yanapaki mpaka barabarani. Watu waliokuwa wakisali, kila mtu alikuwa na neema, tena neema kubwa kubwa nzuri za kupendeza. Mimi niko hapa kuendelea kuwatia moyo. Ninawatia moyo. Hakuna atakayekaa chini ya mkono wa huyu baba abaki kama alivyo. Mimi nilikanyaga kwake, leo nimekuwa mkuu wa wilaya. Na mimi najifunza kuongeza kiwango cha imani. Na leo nimekanyaga hapa, subiri utaona moto wake. Yaani tena ukisoma lile somo lake analolipenda la Yohana 4:23, saa inakuja.
Na saa yaja. Ndio maana mimi nawaambia nimekuja hapa, nyie angalieni saa zenu tu. Mheshimiwa Baba wa uzao wa Mungu Baba, si serikali tunaungana nawe kwanza katika kusimama na kuendelea kuliombea taifa, lakini tunaungana nawe katika kazi kubwa ulio nayo ya kuwalea na kuwainua na kuwasimamisha wananchi wetu katika masuala yote ya kiroho na kimwili. Mkisoma vizuri vitabu vyetu vitakatifu, mtaona wakati ule wa Nuhu alimtafuta mtu mmoja tu. Na sisi Tanzania tunamtafuta mtu mmoja tu. Tunamtafuta mtu mmoja wa kusimama na kuiponya nchi yetu. Na ndio maana nikasema nije niungane nanyi, tulete salamu zetu kama serikali kwa kutambua na kuheshimu kazi kubwa na takatifu na tukufu wanayofanya hawa watu wa Mungu. Leo katika taifa la Tanzania Mungu ametuheshimisha kwa kutuletea Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Ujio wa Rais Magufuli haukuja bure. Wako watu walisimama kwenye zamu zao na kumlilia Mungu.
Sawa.
Na hata baba akipata fursa siku ya kuwaambia alivyokuwa akimlilia Mungu, taifa lipate kiongozi ambaye leo tutavaa mavazi yetu meupe, tutatembea na mavazi haya meupe hayataloa tone lolote la damu.
Sawa.
Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Na ndio maana kuinuliwa kwa Magufuli ametuinua na sisi. Na vitabu vinasema katika malango wakikaa watu wa Mungu, nyinyi mnajua nini kinatokea. Na sisi tunaamini katika mkoa wetu wa Arusha baba, kama kuna mtu wa kwanza ambaye leo unaweza ukamkimbilia na unaweza ukasema nina mtoto nimemzaa Arusha, mimi ni mtoto wa kwanza kuliko hawa wote.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yaani katika jambo lolote lile, umetupa hapa changamoto ya kiwanja, mimi ndio mtoto wako wa kwanza kusimama kwenye kiwanja.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Hata kiwe wapi, hata kiwe wapi,
Bas.
hata kiweje,
Bas.
tutasimama na wewe mpaka tupate kiwanja.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na mimi ninakuhakikishia, kama una mtoto wa kwanza wa kumtuma mbele, nitume mimi baba.
Bas. Yes. Ha.
Na tunaamini katika kipindi hiki Mungu alichotuheshimisha na kutupa fursa za kutumika kama watumishi wake kwenye mkoa huu, mimi ninatubu pia kwa niaba ya watu wangu hawa ambao najua walikuangusha, na kwa kuwa leo tunaenda kuvua vazi la mwana, na kwa kuwa leo tunakwenda kuvaa vazi la starehe, tunaamini tukitoka hapa, Baba, wewe tupe majira machache na sisi Arusha tutakustarehesha. Tutafanya nini? Tutafanya nini?
Tutafanya nini? Baba, sisi Arusha na sisi Arusha, ninatamka nikiwa kwenye madhabahu hii, tutakustarehesha. Asante sana.